Kwa dakika 30 ng'ombe.
Vijana wamehimizwa kukumbatia masomo ya kiufundi kwa lengo la kuboresha maisha yao ya baadaye. Haya yamesemwa kwenye hafla ya kwanza ya sherehe za mahafali katika kituo cha mafunzo cha St. Kizito kilichoko maeneo ya Utawala. Afisa mkuu wa mafunzo ya viwandani Irene Muraguri kutoka mamlaka ya kitaifa ya mafunzo ya viwandani aliwahimiza vijana kuchukua mafunzo ya ujuzi ili kutimiza ndoto zao. Mkuu wa chuo hicho Peter Kimani alisema wamefadhili mafunzo mazuri kwa wanafunzi zaidi ya 31 ili kuwawezesha kupata kipato kwa kutoa nafasi za ajira kwao. Waliohitimu walikuwa na matumaini kwamba wataitumia elimu walioipata wakati wa mafunzo kufungua biashara zao wenyewe.
Unlock your potential. You have it and you know it, and look for those small opportunities that will help you start up something. Today tuko na watu wangapi wako huko nje hawana chochote, wameenda shule, wameenda through university, wameenda through colleges, but they are still at home. How many are there? Very many. But you chose the right path. The right path of skills. We insist that skills are the best. And you are going to actually know that skills are the best. When you go there, put up your small salon, do something small. Make sure that you put your mind there and your potential will actually come out.
Wanafunzi ambao wamefuzu siku ya leo ni wanafunzi 31 na tumeweza kuwapatia vyeti mbalimbali katika vitengo tofauti tofauti vya masomo ambayo wamekuwa wakisoma, na kwa ujumla tumekuwa tukiwapa masomo ambayo yanajulikana kwa Kiingereza kama hands-on skills, ambayo ni masomo ambayo wanafanya kazi kwa mikono yao, na tunajua yale ambao wameweza, zile skills ambazo wameweza kupata zitawawezesha kwenda kufanya kazi nzuri.
Wasichana wadogo na wale wanaonyonyesha na wavulana ambao hawajui kusoma na kuandika wamefaidi mafunzo ya shirika la USAID Nawiri kuhusu ujuzi wa kiufundi ambao umeng'atuliwa katika ngazi ya kijiji cha Samburu Kaskazini huko Baragoi kupitia mpango wa ujuzi mashinani ambao unalenga kushirikisha vijana katika fursa za ajira binafsi. Wengi wa wavulana hao walikuwa wezi wa mifugo, lakini sasa wamepata mafunzo ya uhandisi wa mitambo, umeme, uashi, useremala, hata hatua inayolenga kuleta amani kwa jamii za Waturkana na Wasamburu. Mpango huo umegharimu shilingi milioni 31 ili kuwezesha ufanisi wake, huku zaidi ya vijana 70 wakifunzwa ama wakifaidika.
Young men and adolescent girls between now and September next year. We have spent roughly, I think, an equivalent amount of money of about 20 million or so. But our commitment is that is not the only amount. As mentioned earlier on, overall, that particular target group of 10 to 14, 10 to 24 years, between Samburu and Turkana, we are targeting more than 15,000 youth.
It's also a program which is bringing together Turkana youth and Samburu youth who otherwise would be engaged in other activities which would most likely not be peaceful. And it has integrated the youth who otherwise would be fighting. So the program has been really important to us as a peace and coexistence enhancing initiative.
Washa mambo ya cattle rustlings na hii mambo ya Baragoi ambayo imetusumbua kwa hapo awali mpaka hata kisasa, tuliachana na mambo yote, na sasa sisi tumekuwa na ujuzi, na sasa tunashukuru county government yetu, tunashukuru USAID Nawiri, tunashukuru national government kwa sababu ya kufikisha ujuzi mashinani.